Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wanaostahili. Lakini naishukuru zaidi tume kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuacha mashine kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, kwa maana ya wakurugenzi, ili baadhi ya taarifa zingine ziendelee kufanyiwa kazi, ikiwa pamoja na wale ambao wana malalamiko ya kutokuona picha zao wanapokwenda kwenye matangazo yaliyobandikwa katika vituo vyetu vya kuhakiki taarifa zetu. Kwa tume, ningechukua fursa hii pia kuwaomba, ni mawazo tu ya kwangu kama mwananchi na Mtanzania ambaye na haki pia kutoa mawazo yangu nikitumia uhuru wangu wa kikatiba wa kujieleza. Kianzisha mfumo wa viti maalum ukiwa na lengo la kuwawezesha wakina mama wapate nafasi ya kujijengea uwezo ili wanapoingia bungeni kupitia nafasi zao walizochaguliwa nazo kupitia nafasi kama wanawake au majukwaa ya wanawake, wapate uwezo ili awamu inayofuata au awamu nyingine wapate nafasi ya kwenda kwenye majimbo. Ningeiomba tume yetu ya uchaguzi iliangalie upya swala mtu ambaye ameshakuwa mbunge wa jimbo zaidi ya mara mbili, alafu tena anarudi kuchukua nafasi ya viti maalum. Tafasiri ya viti maalum ni kumjengea uwezo mwanamke. Kama ameshafika hatua ya kuwa mbunge wa jimbo awamu ya kwanza, awamu ya pili, asiwe na sababu ya kupewa nafasi ya kurudi tena kama viti maalum. Ukimrudisha kama viti maalum mtu ambaye ameshika jimboni mara mbili, awamu mbili mfululizo, maana yake unamnyima fursa mwanamke mwingine ambaye angepaswa kutumia fursa hiyo ya kujijengea uwezo ili apate naye kuingia katika jimbo kama ambavyo ilivyokusudiwa kwa awali. Kwa ni ombi langu kwa tume walitazame, tunahitaji kuwa na wakina mama wengi zaidi wanaoshiriki nafasi mbalimbali za uongozi, na mfumo wetu ni kuwapa fursa kupitia majukwaa yao kugombea kupitia viti maalum. Basi yule ambaye ameshawahi kushika kwenye jimbo angalau mara mbili mfululizo asirudi bungeni kama tena mbunge wa viti maalum, bali arudi akiwa ni mbunge wa jimbo. Hii itatoa fursa kwa wanawake wengi zaidi kushiriki katika siasa na hatimaye kuweza kuleta matokeo chanya na kuwajengea ule uwezo uliokusudiwa tangu awali. Kwa hiyo nilifikiri kupitia kipindi hiki ambacho tunahakiki taarifa zetu, na mimi nitoe wazo langu kwa Tume ya Uchaguzi watazame mchakato huu wa kuwapata wakina mama wanaoingia kwenye bunge, hasa wale ambao wameshashika majimbo, basi wasipate nafasi ya kurudi kwenye viti maalum. Ukiwarudisha kwenye viti maalum, manake unawazibia nafasi wale wanawake wanaochipuka, wanaoanza kutoka kwenye NGO, taasisi mbalimbali, kwenye makundi mbalimbali, unawanyima nafasi hiyo. Basi unajikuta unabaki na watu wale wale tu, kwa sababu ya uzoefu na uwezo waliojenga wa kiuchumi, anaweza akawashinda wenzake. Kumbe lengo lilikuwa sio kuwarudisha wao, bali kuwajengea uwezo ili waweze kukompiti au kushindana na watu wengine mbele ya safari. Tukiachana na
Subscribe Mwananchi Digital.